Mimi sina mambo mengi. Cha kwanza ni shukrani kwa serikali. TASAF wametufanyia mambo makuu sana Mang'oto. Darasa lile la 2019 ni TASAF. Darasa la 2021-22 ni TASAF. Wapigeni makofi TASAF. TASAF wametutendea haki wana Mang'oto. Tunapozungumza wametupatia hizo fedha za bweni, lakini kuna fedha zingine wametuingizia. Wametupatia fedha za bwaro la chakula cha wanafunzi na nyumba za walimu. Kwa wanafunzi wangu watapata sehemu nzuri ya kulia chakula sasa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hapa ni nyumbani, hao wananchi mara zote tuko nao. Changamoto kubwa ambayo inatukabili na tuko na naibu waziri anayeshughulikia elimu, kakaangu David Silinde, sauti ya Simba. Sisi hapa tuna changamoto ya maabara. Maabara zile milioni 60 60 Mang'oto wanahitaji maabara ya kisasa. Tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri. Swala la umeme, wananchi wenyewe ni mashahidi. Mkandarasi huko site, yuko site. Umeme unakuja. Tuliwaahidi umeme unakuja. Lakini changamoto nyingine ni maji ambayo tunahangaika nayo kwa ajili ya shule yetu. Wanafunzi wetu wana changamoto ya maji, yamepita, lakini kule anakotoka kuna changamoto ya kile chanzo. Wananchi tulipandisha wote mlimani. Tulienda wote mlimani kuangalia chanzo cha maji, tunahangaika nacho. Lakini niseme wazi, wana Mang'oto, haikuwa kazi rahisi kufika hapa. One nderembwa eswe miditi swe miditi kanu zitire na zitiri. Isikanu zitire na zitiri. Kwa hiyo twitire kudomera ba, si ndio? Huwa tunaongea bungeni na leo wamekuja hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana. Mimi sina mambo mengi, wananchi hawa ninajua kilio cha barabara ya kutoka Mang'oto kwenda Ibaga. Tuna fedha tumezipata zaidi ya milioni 300, tutaanza kujenga barabara. Kwa hiyo hilo ondoeni shaka. Hata wale kuingia Makangalawe, ninajua changamoto ya barabara na mradi wa maji na kituo cha VCT kule ng'ambo. Lakini hayo yote niacheni bungeni, niko kazini. Mang'oto oye! Mang'oto safi. Tuna ratiba ndefu, tunaenda Kitulo.